Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukumbusho ndani ya Quran yaliyomo yamejitosha, hayana shaka ndani yake. Bali sisi ndiyo tunye mashaka na wasiwasi baada ya kujikuta tumezungukwa na mazingira na maumbile yaliyo makubwa kuliko sisi. Quran ni nuru kwa sisi viumbe, hususan wanadamu na majini tulioletwa duniani kufanya ibada. Ni mwongozo wa maisha tunayoishi na yale tutakayoyakuta baada ya kufariki hii dunia ambayo ni ya mpito. Jiangalie wewe na mimi tunavyoishi majengoni. Waangalie wanaoishi misituni na wale waishio mashimoni na wale waishio kwenye matawi ya miti, wale waishio baharini na wale waishio mbugani na wale wanaoishi katika mito na wale waishio mapangoni. Basi hao wote tusisangae, tumefunzwa na Quran tuwajue, tuwaone, tuwapime vimo vyao, tuzione rangi zao, tuone wanavyosaka riziki zao. Basi Allah hutupa sisi na wao pumzi na viungo vya hisia. Kisha zamu zikaisha, wakaja wengine kushika nafasi zetu. Basi Quran itutoshe kumjua aliye hai na aliyekufa. Ama kufa kuna somo, ndio tukaambiwa mauti ni mawaidha. Kwa lugha ya kushtua kidogo, na thubutu kusema kheri kufa kwa mauti kuliko kufa kwa moyo ulio hai ukamsahau Allah. Wenye kuisoma Quran kisha wakaifundisha kwa wengine wametajwa kuwa wabora wetu, kwa sababu wanafundisha kitabu cha Allah chenye kutoa mwongozo wa kuishi kwetu na mwisho wetu kuliko vitabu vingine vyote. Qur'an kitabu cha ajabu. Wengi tumekitupa, hatukisomi, na inasikitisha mtu anafikia miaka 70 hajui kuisoma Qur'ani, na Muislam ajiulize kwa Mola wake atatoa sababu ipi? Hakupelekwa chuoni, hakuwa na nafasi nayo, hakuna walimu tokea asili hadi leo, haina umuhimu maadamu maisha yanakwenda. Angalia tulivyojisahau na kuidharau Qur'an. Ndani ya nyumba ya Muislam hakuna hata msahafu, na ukiwepo basi umeota vumbi. Wenye nyumba hawahimizani kabisa. Hata ule msahafu mdogo unaohifadhiwa kwenye kifuko chenye zipu huugundui, wachilia msala wa kusalia. Allah hutamjua kama tukiipuuza Qur'ani. Ndipo penye mwongozo wa maisha. Tujitahidi sana kuisoma Qur'an, na vizuri tukijifunza na kutafsiri, kuihifadhi na kuikariri kwa kila wakati. Qur'an ina nafasi na urafiki, sio hapa duniani, bali itawanufaisha siku ya siku kama kiombezi kwao. Qur'ani ni kizungumzi chako, wala usiyewahi kuisoma au uliyoitoroka au hukujali, maadamu upo hai bado jifunze, alau upate aya za kuzitumia katika sala. Allah tujalie katika wapenzi wa Qur'an. Amin. Huo ni ukumbusho. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.